Yule mzee ujue kaanguka vibaya sana.
Sio kuanguka, yale makamasi vipi?
Yanga jiji bwana, acheni hiyo babu bwana.
Na hakuna mtu ambaye anakuwaga na advantage kubwa kama yule ambaye ana comeback. Kwa sababu unakuta anafikiria idea ya kumwangamiza.
Yes. Haikunipa raha hata kidogo.
Bana, baada ya kuvunja mkataba wake na Simba,
Ndio.
okay, nilikuwa tunazungumzia Yanga eh. Baada ya Shabalala kumaliza mkataba wake na Simba, basi amejiunga na Young Africans rasmi na jana ametambulishwa pale, na huu ni usajili ambao pengine ni moja kati ya sajili ambazo mashabiki wa Yanga walikuwa wanazisubiria sana kuona zinatokea katika mazingira ya namna gani.
Ndio. Ndio.
Sijui umeelewa eh?
Ehe, nakupata vizuri.
So utambulisho ulifanyika jana saa 6 usiku. Bana Evans, uliona utambulisho ule?
Yeah.
Ulijisikiaje?
Ni kawaida kwa sababu si kila mtu anabuni njia yake ya kufanya jambo lake.
Yaani achana ile teaser, yani ule utambulisho wenyewe.
Kwa ndo nasema kila mtu anabuni njia yake ya kufanya utambulisho ambao yeye anautaka. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Sikuwa nimetarajia kitu kikubwa sana kwa sababu mwisho wa siku haya atapita, tunataka kuona kazi uwanjani. Yaani mimi utambulisho sio issue sana. Mimi nataka kuona ni nini kinaenda kutokea kiwanjani. Yes, wamepata moja kati ya wachezaji wazuri. Tunasema ukiwa unazungumza fullback kwenye mpira wa nchi hii, yani wewe fullback wako wa kushoto kipimo ni Zimbwe.
SI unit.
Yani kipimo ni Zimbwe. Kwa hiyo wao wamepata mtu ambaye anajua ni nini kinatakiwa kufanyika. Amekuwa mshindi akiwa na Simba, unaenda kwenye klabu ambayo pia ni washindi, unatakiwa kuondoa ule ubora uliokuwa nao Simba uje uweke Young Africans. Kwa hiyo kikubwa ni yeye kwenda kutwanga tu. Yani hizo stories zingine, usi umetambulishwa vizuri, ulitambulishwa na ndege, sidhani kama inaweza ikawa ni jambo la msingi, kwa sababu tumewahi kuona wachezaji wanatambulishwa vizuri na mwisho wa siku kiwanjani hakuna chochote. Kwa hiyo mimi si deal sana na utambulisho. Mimi na deal sana na kile ambacho ataenda kukifanya uwanjani. Ndio swala la msingi. Vinginevyo bado umefanya kazi nzuri, creativity yao ambao waliichagua
Ilikuwa super sana.
Yes.
Bombastic. Yanga hongereni sana, nimependa sana utambulisho wenu, ulikuwa mzuri saa 6 na hata t-shirt alovalishwa imekuwa ni tofauti.
Imekupendeza ile?
Safi sana, alipendeza sana Zimbwe kwa kweli.
Lakini kwa mfano siku hizi Juma, sioni Yanga wakinani ule ubunifu wao wa zamani wa kutambulisha wachezaji kwa video.
Eti Lakini no, wanachofanya Yanga ndo huwa mimi mara nyingi huwa nikiwakosoa wananisema, lakini wanafanya inatakiwa iwe hivyo.
Yaani haupo tena. Unakumbuka kwa mfano Aziz Ki alivyotambulishwa?
Kwamba hata makombe yao yale wanapitisha, si nilikosoa hapa. Mwakani wakija kwa njia nyingine inapendeza. Kama tulizoea mwaka jana saa 6 walikuwa na nani saa 9 sio saa ngapi? Safari wamerudi mapema, lakini walikuwa wanakuja na video, sasa hivi wanakuja na picha. Ndio kubadilika kwenyewe Rich.
Ambapo ni kitu kizuri kwa upande wako.
Ni kitu kizuri, yani watu wasizoee tu kwamba sasa picha na video tu.
Video.
Na mwakani wanaweza kamua wakaja na vibonzo, wanawatambulisha kwa vibonzo. Vibonzo ni makatuni. Wanaweza kaweka tu hata nani vikorombwezo kichwani na namba zao, watu wakawawekea huyu mnadhani ni nani, watu wanapatia kwenye peji pale. Ni njia tu, unakuwa mbunifu. Kwa mimi nadhani wako sawa sawa.
Okay.
Ashraf, binadamu anapenda ukuu.
Yeah.
Yani kule kuwa juu kufanya kitu, yani asilimia kubwa ni sifa ya watu wengi. Zimbwe anatoka Simba ambako alipata mileage ya namna hiyo, kwamba yuko juu pale, kila mchezaji wa kimataifa akija atasugua benchi tu kwa sababu yupo, akajitengenezea ufalme wake.
Yeah.
Unaiona hiyo pia huko anakokwenda? Na je, Zimbwe anaweza kuwa amelifikiria hilo? Kwa sababu unajua unapotoka sehemu ambapo umekaa muda mrefu, unajiamini hapa ni nyumbani kama tulivyo hapo. Unapokwenda sehemu mpya unapaswa kutafakari mara mbili mbili nafasi yako.
Yeah, wachezaji wakubwa hawaogopi challenge.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi sidhani kama anaweza akawa anaogopa challenge mpya ambayo anaenda kukutana nayo. Lakini umezungumzia issue ya ukuu. Binadamu ni kweli wanapenda ukuu, ila ukuu unatengenezwa, hauji tu au haupewi tu, unatengenezwa mazingira ya wewe kuwa mkubwa. Kwa sababu hata hapo Simba ambapo alitengeneza hayo mazingira akiwa mkubwa, ni amekaa kwa miaka 11 akiwa anacheza kwa ule ubora ambao watu walikuwa wanatarajia kutoka kwake. Kafika hatua watu wakaona huyu ndo fullback bora wa kushoto kwenye nchi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo anaenda Yanga, ni kweli kuna historia hizo kwamba Simba alifanya vizuri na kila mtu anafahamu, lakini alifanya vizuri akiwa na Simba. Tunahitaji kuona ukiput effort uwanjani, ukitupa kile ambacho watu tunataka akiwa kwenye hii timu nyingine ambayo Kimuundo na vitu vingine wanatofautiana pia, namna ambavyo wanaendesha timu, wachezaji ambao ulikuwa unacheza nao kulikotoka ni tofauti na wachezaji ambao unaenda kucheza nao sasa hivi, kocha mpya, kila kitu kipya, na unamkuta mchezaji ambaye pengine alikuwa anacheza kwa wakati huo, of course anaweza akawa sio bora kuliko wewe, ukawa kuna baadhi ya vitu unamzidi, ikiwemo experience ya kwenye ligi na kucheza kwenye mechi kubwa zenye ushindani, hauna shida ya pressure, lakini ni tayari alikuwa anaanza kwenye ile timu.
Ndio.
Leo hii ukienda pale Yanga ukimuuliza kocha pengine au wachezaji waliokuwepo kati ya Zimbwe na Boka, tunafahamu kwamba Zimbwe yuko juu kuliko Boka, lakini Boka anaweza akaanza kwenye ile timu kwa sababu alikuwepo kwenye msimu uliopita, anajua Yanga inataka nini. Kwa hiyo
Sasa hiyo haiwezi kumfanya Zimbwe akaanza kutoka mchezoni.
nimekwambia mchezaji mkubwa haogopi challenge. Sawa, yeye kama ni mchezaji mkubwa anatakiwa kwenda kuprove pale, kwa sababu hata Chama akiwa anatoka Simba alitengeneza legacy pale. Ni mchezaji ambaye alikaa kwa muda mrefu na alicheza vizuri sana. Kila mtu alikuwa anajua kwamba Chama ni mchezaji ambaye anaweza kaenda kwenye timu yoyote na akaanza, si ndio? Lakini alivyoenda Yanga alimkuta Aziz Ki yuko kwenye prime, si ndio? Alikuwa anakaa bench, alikuwa anahitaji kuangalia timu inataka nini, ni kweli wewe ni mkubwa, lakini hapa tuna utaratibu wetu. Mwisho siku alishindwa kucheza. Sio kwamba alikuwa hawezi kucheza kwenye ile timu, lakini kimisingi ya timu tayari watu walikuwa wanaamini imetengenezwa kupitia Stephen Aziz Ki, na ndio mchezaji ambaye alikuwa ni starman pale. Kwa hiyo mimi naelewa Zimbwe ni mchezaji mzuri na nafahamu kabisa ni fullback bora kabisa kwenye nchi, lakini ana kazi ya kwenda kufanya, kwenda kucope mazingira ya Yanga na kufahamu Yanga inataka nini.
Sasa mchezaji mkuu ndio.
Umesema kwamba mchezaji mkubwa haogopi challenge na ameifuata challenge, lakini tukijaribu kuangalia situation ya yeye kuachana na Simba, haikuwa kusema kwamba mimi nataka nitafute challenge mpya, ila ni makubaliano binafsi baina yake na Simba
Yeah. Maana yake
hayakufikiwa tunasema, si ndio? Kwa maana ya kwamba, namalizia swali, kwa maana kwamba pengine Yanga wamemeet zile ambazo, au tunasema wamemeet zile demands ambazo Zimbwe alikuwa anazihitaji, kwa maana ya kwamba labda mshahara mkubwa na kitu gani.
yes, sasa kama okay. Yeah.
Sio kwamba hatuwezi tukaangalia katika pande mbili, huenda je amefuata challenge kweli au ameenda kwa ajili ya kuongeza pesa kwenye begi.
Unajua vyote viko sawa lichi unachozungumza, si ndio? Kama angekuwa hahitaji challenge mpya angeendelea kusalia pale, pengine angekubali kwamba no, kwa umri ambao nimefikia sasa hivi na muda mrefu nimecheza, hiki kiasi ambacho Simba wanasema wananipa kwa kipindi hichi nikipokea niendelee kusalia hapa hapa. Lakini unapokubali dau jipya na watu wanakubali kulipa hiyo pesa, maana yake unajua kuna challenge mpya, kuna watu wanataka kitu kipya kutoka kwako wewe. Kwa hiyo unakubali dau jipya ambalo pesa watu wamefikia demand unayotaka, lakini pia unakubali challenge mpya ambayo unaenda kukutana nayo. Kwa hiyo wote wamekubaliana kwamba tunakupa iko kiasi ambacho wewe unataka kulipwa kama mchezaji, sisi tunakubali kwamba value yako una deserve kupata hii pesa, lakini pia sisi tunatamani kuona wewe ukifanya zaidi ya kile ambacho wachezaji waliopo hapo walikuwa wanafanya, au uwe sawa na yule ambaye anacheza kwenye hiyo position.
Jeff, mchezaji mkubwa haogopi challenge. Ni maneno machache niliyotoka nayo kwa Ashraf Junior.
Yeah.
Chama na ukubwa wake siamini kama aliogopa challenge. Akuogopa, akaenda kutafuta challenge na akapambana na challenge mpaka ikamshinda. Mpaka wakaondoka. Yaani alipambana na hiyo challenge na aliwakuta watu kuanza kukaa changamoto. Vipi sasa Zimbwe naye anakwenda, ni mchezaji mkubwa, haogopi challenge. Lakini kuna watu pale ambao walishatengeneza huu mfumo tunauona Yanga pale. Hawezi kukutana na hayo hayo aliyowapata wakubwa wenzie, kwa sababu walioenda pale hawakuwa wadogo, walienda kama yeye.
Inaweza kutokea na kitu kitakachosababisha hiyo ni muda tu. Unajua kuna baadhi ya vitu huwa vinatokea kwamba ni product ya muda. Na mimi huu ni mfano ambao huwa nautoa kwenye vitu vingi sana. Kwa mfano wewe leo hii Juma, unaweza ukatuambia kwamba labda wewe unapenda kunyoa kipara, ndo style yako, lakini maybe umefika tu muda kwamba you are balding. Kwa hiyo hauna option, inabidi u deal na situation kama ilivyokuja.
Yaani amefika muda kwamba kipara kimekuja chenyewe.
Yes, umeelewa? Ndio, yani ni situation ambayo imekucompel wewe kuadapt mazingira fulani. Maybe kuna wakati uko unapenda low cut, lakini kwa sababu sasa hivi nywele zimeanza kupungua kwenye baadhi ya sehemu, inabidi uadapt. Sasa ukiangalia cha kwanza, it's not even about challenge, kwa sababu mwanzo wa haya yote ni Simba kutomuofa mkataba mpya. Sawa. So situation imekuja kama hivyo, maisha yako wewe kama mchezaji has to move on, kwa sababu Shabalala yuko katika umri ambao hawezi kustaafu. Kwa hiyo chochote kitakachokuja hapo Whether ni kitu ambacho wewe ulitaka kitokee ama hukutaka, lakini umelazimika kudeal na situation kwa jinsi ilivyokuja, utakichukulia hicho kama changamoto mpya. Ni jambo hilo hilo pia lilitokea kwa Chama, kwamba ulifika tu muda kwamba wewe umeshakuwa bora kwa muda mrefu kwenye sehemu fulani, na yameanza mazungumzo ambayo labda ni tofauti na zamani, kwamba zamani ilikuwa imezoeleka kwamba wewe mkataba wako unaelekea kuisha katikati ya msimu, watu wata make sure kwamba wamemalizana na wewe na mambo mengine yanaendelea, lakini umefika muda ambao you are no longer mchezaji yule ambaye ulikuwa. Yes, inawezekana ubora wako bado upo, lakini pia watu wanajiuliza kwamba huu ubora wako ulionao umebakiza muda gani? Because obviously hauwezi kukaa miaka mingine 10 kama uliokaa na sisi. Kwa hiyo there has a time inafika you part ways. Kwa hiyo hicho ambacho unachokisema wewe kwa Chama kwamba alishindwa, kwangu mimi I don't think alishindwa, ila umefika muda wake ambao hayuko tena katika ile prime yake. Kwa hiyo hata akiwa juu atakuwa juu for a limited period of time. Atakupa performance nzuri labda kwenye a handful of games. Kuna mechi labda kubwa kwenye dabi hapa na pale,
Na hiyo ni the same na Zimbwe ameenda hayuko.
inaweza kutokea, yani inaweza kutokea, na hata ikitokea watu wasishangae kwa sababu
Na currently ameenda akiwa bado juu ama kuna kitu kinaweza kiwa kimeshuka.
obviously bado yuko juu, lakini hawezi kuwa na energy.
Okay, Ukiweka kamanda, ukiweka lakini kwenye Kiswahili, ukiweka lakini,
Hiyo ndo sehemu yenye point sasa.
Yes.
hiyo ndo sehemu yenyewe sasa kwamba
Na mimi ndo nimesema, kwa hiyo obviously namaanisha nilichosema.
sawa.
Umeelewa? Yani katika hali ya kawaida the guy has stayed at Simba kwa miaka 10.
Yes.
Kama kwa mfano akikaa Yanga kwa miaka 5, atakuwa anastahili pongezi kubwa sana, kwa sababu we all know kwamba kwenye mpira wa sasa hivi, whether ni ndani ya nchi ama nje ya nchi, sio rahisi kucheza katika ubora wako consistently kwa miaka 10 plus. Yani hiyo 10 yenyewe inawezekana ikawa ndio mingi ambayo mtu unaweza ukafikia. Na nadhani so far kwa wachezaji wa kizazi hiki, Jonas Mkude ndo anashikilia rekodi ya kukaa klabu moja kwa muda mrefu.
Ndio.
Alikaa Simba nadhani 15 years.
Yeah.
Umeelewa? Lakini ule muda ambao unamsajili wewe, ni nini ambacho unatarajia kutoka kwake? Do you expect him kwamba unamsajili mtu ambaye atacheza mechi zote kwa msimu katika ubora ule ule? Kwa sababu pia kwa mfano msimu uliopita Fadlu hakuwa anamtumia Zimbwe kwenye kila mazingira. Kuna mechi nyingi tu alikuwa anaanza, baadaye anapumzika.
Na wanamtoa.
Kwa mfano kama angekuwa ana miaka 25, that would not be happening, kwa sababu bado angekuwa na energy ile ile, bado angekuwa na initiative ile ile. Kwa hiyo anakwenda Yanga ndio bado yuko on top, lakini hana muda mrefu ambao umebaki wa kuendelea kucheza katika ubora, uki consider kwamba tayari amesha spend whole decade plus akiwa na Simba.
Kwa Yanga hawezi kupata utamu wake kama walivyopata Simba.
No, wanaweza wakaupata kwa msimu mmoja, kwa misimu miwili, mitatu at max. Itakuwa ngumu sana kwa yeye kureplicate miaka mingine 10 akiwa na Yanga. And that's just the reality kulingana na muda ambao alisajiliwa.
Miaka 10 si ndio yeye atakuwa na miaka 40.
Unajua, kwa mfano kuna wachezaji ukiangalia mtu kama Amri Kiemba. Amri Kiemba alisajiliwa Yanga akiwa nadhani anatoka shule. Sawa. Kwa hiyo alicheza Yanga akiwa na umri mdogo. Nadhani alicheza misimu karibu mitatu minne, lakini alikaa Simba kwa muda mrefu zaidi kwa sababu ya timing. Kwamba yani alisajiliwa na Simba akiwa ndio kwanza anaianza ile prime yake, pap akaenda akacheza kule muda mrefu. Unakumbuka Kevin Yondani? Kevin Yondani alisajiliwa na Yanga nadhani akiwa na umri wa karibu 25 26 hivi. Kwa hiyo
Ashavuka pale bwana.
no, lakini bado alikuwa na muda mwingi wa kucheza mbele yake.
Yeah.
That's my point. Na hilo lilionekana kwa maana kwamba ukihesabu career ya Kevin Yondani, alicheza Simba muda mfupi kuliko alivyocheza Yanga, na alicheza kwa mafanikio zaidi Yanga kuliko alivyokuwa Simba.
Yanga. Simba.
So it's all about the timing, kwamba kama Yanga wangemsajili Shabalala let's say 3 seasons ago, there would be a guarantee kwamba angeweza kuspend muda kama aliyospend Simba akiwa na Yanga. Kwa hiyo hiyo ndio football ilivyo.
Na huyo mtu hata akitoka akicheza tu nusu msimu kwenye dirisha lingine lijalo wakaachana naye, watu wasishangae ikitokea hivyo, kwa sababu
Wasishangae, ni jambo la kawaida kabisa kwa sababu ya timing
Mbona kama unasaga kunguni?
ya mchezaji alivyosajiliwa.
tunajaribu kuweka sawa, kwa sababu watu wa mpira unawajua, mwakani labda inatokea kama anavyosema kamanda, watu wanasema si tulijua huko uwezi kutoboa na nini na nini, lakini kamanda hapa anazungumza kitaalam kwamba kwa namna ambavyo huyu mchezaji amesha spend muda wake Simba, huku utamu wake utakuwa ni mdogo sana.
Yeah. Kitaalam zaidi. Yeah, kabisa. George.
Mic mbona vizuri?
Hapo nakusikia.
Haisikiki bana. Mimi simsikii.
Na fundi yupo.
No, yani nafikiri tu ni kuigeuza hii mic hivi. Kwani si unageuza upande mwingine bro? Hapo.
Unaona hizi mic zilivyo.
Hapa unanisikia?
Sasa vipi?
Ujue Rich kashawahi kuwa intern kama Kawa Records.
Yaani kitu hapo si tuko
Kwa hiyo hizi habari za control mic anazijua kuliko watu wengine.
Hapa unanisikia?
yaani hapo nakusikia fresh.
Tunakusikia.
Vizuri.
Yeah.
Vizuri.
Japo kama sijisikii vizuri.
Wewe sisi tunakusikia.
Cha muhimu mnisikie.
Na watu wa nje wanakusikia.
Okay, twende kazi.
Hebu igeuze tena kwa mara nyingine upande mwingine.
Hapa.
Hapo.
Ujue hii mic itamfukuzisha mtu kazi.
Ushaizungusha.
Hii mic itamtoa mtu tendegu. Asante Chidi Chikoi wakati mic inatengenezwa hapa na Princess Abibat. Kwa sababu huyu mtu anayeshughulika na mic na anasikia tunashika mic na kakaa huko chini.
Mic inavyotengenezwa na Evans. Hapo vipi George?
Hapa.
Angalau twenzetu.
Sawa.
Twende.
Sasa mimi swali langu ni hivi.